Dokta, samahani.
Bila samahani.
Naomba upime mimba.
Basi sawa.
Mimba tena mama? Lakini mimi sina mimba.
Dokta, mpime mimba.
Haina tatizo.
Hapa.
Nataka nini moyo? Nataka nini moyo? Moyo. Wanadamu wamekujeruhi,
Mdogo wangu Jessica,
maisha nayo yamekujeruhi moyo, moyo.
naomba unisikilize kwa makini. Leo unaenda kuanza maisha mapya ya ndoa yako. Epukana na marafiki wasiokuwa wa msingi. Nadhani unanielewa. Pia sio kila jambo litokealo ndani ya ndoa yako nitakwenda kumweleza jirani. Vikao vikao vingi havijengi bali hubomoa. Nadhani umenielewa Jessica.
Nimekusikia dada, na pia nimekuelewa. Nakuahidi nitakuwa mtiifu kwa mume wangu, pia sintatoa siri yoyote kwa mtu yoyote yule. Nitajiepusha na marafiki wabaya ili kuilinda ndoa yangu.
Tupige magoti tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Ee Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umeweza kutulinda usiku mpaka kuamkia asubuhi ya leo. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako tukiwa wa afya njema, nasi tunaomba utuzidishie afya hii tulionayo. Na mkabidhi mdogo wangu Jessica kwenye mikono yako Baba, anapoenda kuyaanza maisha mapya ya ndoa yake. Baba, tunaomba utembee naye katika ndoa yake, unyooshe mkono wako mtakatifu uliojaa kila aina ya rehema. Baba, mapenzi yako yatimizwe juu ya ndoa hii. Baba, sina mengi ya kuomba sana zidi ya ndoa ya mdogo wangu. Mengi unayafahamu wewe na haya machache ndio yaomba. Ninaomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Wanadamu wamekujeruhi moyo, maisha nayo yamekujeruhi moyo, moyo. Yeah. Umekosa amani na umekosa na ndoto. Hey, oh. Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah. Umejeruhiwa moyo, umeumizwa moyo, moyo, yeah. Yeah.
Kendrick.
Naam.
Unaniona mimi sina akili?
Hapana.
Jana ulimwagiza mdogo wangu nyumbani. Cha ajabu naenda kwako haupo. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetoka mara moja nimeenda dukani.
Dukani au kwenye bangi zako?
Hapana, usiseme hivyo.
Haya, niambie ulichokuwa unataka kuniambia.
Jessica, naomba tukazungumzie nyumbani.
Nyumbani kwako siwezi nikaenda. Niambie hapa hapa au mazungumzo yako uliyokuwa unataka kuniambia.
Jessica, samahani kwa lile tukio leo uliona jana pale. Na kuahidi Haitajirudia tena.
Haitajirudia tena eh? Uliniahidi, ukaniahidi utatimiza yote. Cha ajabu, umevunja. Na yule mwanamke wako niliokukuta naye pale nje, ulikuwa unategemea nini? Ndio maana jana nilikuja kwako nikakutana na mwanamke mwingine, tena nyumbani kwako. Inaonekana mwanamke ana thamani sana kuliko hata mimi Keni. Sijui hata mimi nikuamini vipi tena. Siwezi nikakuamini tena Kendrick, maana vitu unavyonifanyia mimi yenyewe hata sivielewi. Sivielewi kabisa yani. Ungekuwa unajitambua usingekuwa unanifanyia yale yote.
Jessica, naomba unipe nafasi kwa mara ya mwisho. Nakuahidi haitojirudia tena.
Unaniona mimi ni mwanamke gani Yesu? Naongea na wewe.
Jessica, nakupenda sana. Usiseme hivyo. Naomba nafasi kwa mara ya mwisho. Haitojirudia. Nakuomba Jessica.
Sihitaji msamaha wako. Yule mwanamke ni mwanamke kama mimi, na unaweza ukajenga naye maisha kuliko hata mimi. Naomba kuanzia leo tusijuane, yani huu ndio mwisho. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Nakuomba sana.
Nimepima kipimo cha mimba kwa mama ni mjamzito. Hongereni sana.
Asante. Asante.
Msisahau kujilinda.
Sawa, asante.
Sawa Dokta, kwaheri.
Haya, asante. Karibu.
Hebu kwanza mguu. Nikaona mchua.
Usijali, itakaa sawa tu.
Hivi unajua kama bibi mimi nakupenda sana.
Nalitambua hilo mke wangu. Mimi pia nakupenda sana. Laiti moyo wangu ungekuwa na funguo, ningefungua uone upendo.
Funguo ipo ndani, nikachukua nije nifungue nione.
Nakupenda mke wangu.
Au nikachukue kisu nije nikate ka niangalie.
Acha masiala bana.
Alafu baby, unajua mimi sipendi ya kofia yako. Ukiwa nyumbani kofia, ukitoka kofia. Jamani, usikie hata joto.
Hapana mke wangu. Nimezoea sana kuvaa kofia.
Sasa niende ukachukue hizo nywele.
Sawa. Wakati tunatoka tunaenda saloni, kuna mahali nataka tupite.
Unatoka? Tunataka tunaenda?
Na surprise yako.
Tena tena.
Na zawadi yako mamangu.
Yaani mume wangu, mimi nishakuzoea wewe. Unaweza kuongea leo tunatoka, kumbe hamna tena kutoka. Ikifika sasa hiyo mida, unaniambia leo mke wangu tutatoka siku nyingine.
Hapana. Hili la leo ni special kwa ajili yako. Tukitoka saloni tu nitakupeleka na zawadi yako.
Baadaye wakati unaenda kushevu, tutaenda wote.
Moyo, we moyo, moyo.
Kase.
Abe.
Njoo.
Nataka nini moyo? Nataka nini moyo? Moyo.
Pata kiti uje ukae hapa.
Wanadamu wamekujeruhi Nayo yamekujeruhi moyo moyo, yeah. Umekosa amani na umekosa na ndoto, hey, oh. Umejeruhiwa moyo.
Kasi.
Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo,
Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Umejeruhiwa moyo,
Niliyekupenda kwa dhati kuliko kitu chochote kile. Nilifanya kazi ngumu kwa ajili yako ili mradi tu pendeze. Lakini leo hii umeamua kunilipa haya.
We moyo au dawa
Nilikuamini sana kuliko kitu chochote kile. Kumbuka ni ahadi gani, ni ahadi ngapi tumewekeana mimi na wewe. Fikiri ni wanaume wangapi wanaweza kalala na wewe bila kufanya chochote, lakini mimi niliweza kwa ajili tu ya kutimiza kile ambacho tumekipanga. Lakini yote hukuyaona, ukaamua ubebe mimba ya mwanaume mwingine. Umekuwa ukinidanganya sana. Naumwa, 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 naumwa. Naacha kazi zangu, naacha safari zangu kwa ajili yako wewe, nikiamini tunapendana, tunaaminiana. Leo hii unanilipa kweli haya? Sasa basi, nachotaka kujua, nataka uniambie mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Sinaongea na wewe.
Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, yeah. Umejeruhiwa.